Ikhwani, kuna clip moja fupi ambayo kwamba nimeonyeshwa leo hapa asubuhi. Klipu hiyo inamuonyesha bwana mmoja, sijui jina lake, rajulun nakira, hatumfahamu, lakini alikuwa na mtu mmoja maarufu, mtu mmoja ambaye kwamba ni mashuhuri, Kishki. Katika klipu hiyo bwana huyo alisema kwamba mlevi wa bara wa visiwani Zanzibar ni bora kuliko mashekhe wote wa bara. Ikhwani, haya maneno ni maneno mabaya sana, ni maneno ya hatari sana. Hata kama mtu huyo labda maneno haya za kujitetea, labda aliyesema kwa njia ya mzaha, shekhe, kuna baadhi ya vitu havina mzaha. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuna hadithi alisema kuna mambo matatu, mzaha wake ni ukweli, ukweli wake yani ukweli wake ni ukweli, mzaha wake ni ukweli. Katika mambo haya aliyosema, alitaja mambo ya talaka, si mambo ya kuacha huru wama ila dhalik. Lakini ushahidi ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kuna baadhi ya mambo hata ukiyasema kwa mizaha, kwa dhihaka, huwa inachukuliwa ukweli tu, serious peke yake. Unapozungumza mashekhe, unapozungumza ulama, wewe unakuwa unawazungumza warithi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alulama warathatul anbiya, ulama ni warithi wa mitume. Alulama warathatul anbiya wa innal anbiya lam yuwarithu dirhaman wala dinaran innama warathu alilm faman akhadhahu faqad akhadha bihadhin wafirin. Mtume amesema ulama ni warithi wa mtume, na mitume hawakurithisha pesa, walirithisha ilmu. Atakayechukua ilmu amechukua fungu kubwa katika mirathi ya mitume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo unapozungumza ulama, mashekhe, unawazungumzia hamalatu mirathi rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, watu waliochukua mirathi ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kweli watu waliobeba ujumbe aliokuja nao mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, unaweza kuwafananisha na walevi? Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, sema je, wanalingana sawa wale ambao kwamba wanaojua na wasiojua? Mwisho akasema inama yatadhakkaru ulul albab, wanaolifahamu hilo kwamba hawalingani sawa wanaojua na wasiojua ni watu wenye akili. Kwa maana watu wasiokuwa na akili ndio wale ambao kwamba wanawafadhilisha wapumbavu kuliko ulama. Ikiwa mtu wa kawaida jahil, awe ni tajiri au mwanasiasa au atakavyokuwa, huwezi kumfadhilisha juu ya mwanachuoni, na halifanyi hilo isipokuwa mtu ambaye kwamba asiokuwa na akili kwa mujibu wa nini? Wa Qur'an. Je, kumfadhilisha mlevi juu ya msomi inakuwaje? Ikhwani, hata kama ukija kusema niliyesema haya kwa mzaha, bado sio dharura au bado sio kibali cha kukuruhusu wewe kumfadhilisha mlevi juu ya alim. Na la kushangaza ni huyu Kishki, ni huyu Kishki ambaye kwamba aitakidiwa ni mwanachuoni, asikia ulama watukanwa mbele yake, wavuliwa nguo mbele yake, waachwa uchi mbele yake, alafu acha kabisa. Wallahi, katika mambo haya mimi huwa nazungumza maneno mazito, lakini sitaki kwenda huko, lakini sijui nimweke katika grupu gani bwana Kishki, sijui nimweke katika chumba gani shekh. Haki inavunjwa, ulama watukano mbele yako, ulama ambao kwamba wewe unajinasibisha katika kundi lao. Vipi? Taban sisi hatumzingatii kama mwanachuoni, lakini watu wamzingatia hivyo. Vipi ulama watukano mbele yako nao wacheke kabisa hihi hihi. Kisha hayo ni mambo ya ukabila, haya ni mambo ya ukabila ambayo kwamba Uislamu umefuta. Katika Uislamu hakuna kumfadhilisha mtu kwa sababu yeye ni kabila fulani au kwa sababu yeye ni mtu wa kanda fulani au kwa sababu yeye ni mtu wa jamii fulani. Haya ni mambo ya kijahilia. Yule sahaba mmoja ambaye kwamba alimkashifu Sayyiduna Bilal radhiallahu anhu arda kwa sababu mama yake ni mweusi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposikia hayo alimkaripikia, Alimkaripia akamwambia, koma kufanya mambo kama hayo, innaka mrun fika jahiliya, wewe ni mtu ambao kwamba bado una tabia za kijahilia katika nafsi yako. Hayo ni maneno aliambiwa sahaba, ikhwani fillah, sio mimi na wewe, ni sahaba aliambiwa wewe bado na mambo ya kijahilia. Kumfadhilisha mtu, kumtukana mtu kwa sababu mama yake ni mweusi. Katika Uislamu hakuna weusi na weupe. Katika Uislamu hakuna ubara na uvisiwani, hakuna katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi anasema, man daa ila asabiyatin falaysa minna, au man daa ila alasabia falaysa minna, mwenye kulingania watu katika uasabia. Uasabia ni kumfadhilisha mtu kwa sababu wewe wajinasibisha na jamii yake. Uasabia ni kumfadhilisha mtu kwa sababu yeye yupo katika kundi lako, hata kama akikosea na kuikataa haki iliyokuja kwa mtu asiyojinasibisha na jamii yake, hata kama ikiwa wazi ni haki. Huo ndio uasabia. Kwa hivyo kumfadhilisha mtu kwa sababu yeye ametoka kisiwani, hata kama akiwa mlevi akawa yeye ni bora kuliko alimu ambaye kwamba yeye kwa sababu ni mtu wa bara. Yaani unajua maana yake? Maana ile neno ni pana zaidi. Maana watu wa pwani huwaita watu wa bara kwamba ni madudana. Kwa hivyo ameenda na falsafa ile kwamba watu wa visiwani ndo waungwana, watu wa bara ni madudana, yani ni watwana. Ndio maana yake, isipokuwa tu amejaribu yani pale kusema kwamba mlevi wa kule ni bora kuliko alimu wa kule, ndio kidogo amejaribu kupunguza ukali wa maneno. Je, angezungumza ukali wa maneno ingekuwaje? Kwa hivyo ikhwani, tunapozungumza mashekhe, tunapozungumza ulama, ni khatun ahmar, ni mstari mwekundu. Mambo ya matani, mambo ya dhihaka, fanyeni dhihaka katika mambo mengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya dhihaka na masahaba, lakini alikuwa hafanyi dhihaka isipokuwa katika haki. Lakini ulama ni katika sha'airullah, waman yu'azzim sha'air Allahi fa innahu min taqwa alqulub. Sah, katika uchamungu wa nyoyo ni kuviadhimisha alivyovitukuza Mwenyezi Mungu. Vipi wewe kitu amekitukuza Mwenyezi Mungu? Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu anasema anawainua daraja kila siku, yarfa tena kwa fi'il mudhari ambao kwamba inafidisha nini? Al-istimraru tajaddudi, kwamba ulama kila siku wainuliwa daraja. Yani kila mtu unavyozidi kupanda katika ilmu na takwa, ndio daraja yako inazidi kufanya kuinuliwa. Sio kusema rafa, kashafanya, yarfa maana ni kitu mustamir. Kile ukiwa alim, elimu yako kile inavyozidi kuongezeka na takwa yako inavyozidi kuongezeka, kila siku Mwenyezi Mungu akuinua. Hasa vipi Mwenyezi Mungu alomuinua Mwenyezi Mungu umfananishe, sio kumfanisha, umfadhilishe mtu ambaye kwamba ni adui wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake juu yake, tena ndani ya msikiti. Alafu na nyinyi mnaojiita ulama, mnaojiita mashekhe, mnaojiita waumini, mwacheka kabisa kwi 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 kwi. Sasa ikiwa nyinyi mmekuwa ni mitaimbo, mmekuwa ni mitaimbo, mmekuwa ni viboko vya kuwachapa ulama na kuwadunisha, mtakuja kulaumu wengine wakija kumaliza wasiokuwa mashekhe. Maana haya mambo wenyewe wasema kwamba bandu bandu humaliza gogo, bandu bandu humaliza gogo, na mvua kubwa huanza na matone. Kwa hivyo leo mmeanza kumfadhilisha mlevi juu ya alimu wa nini? Wa bara. Kesho sijui mtamfadhilisha nani? Yani mashekhe wote wa bara. Kwa hivyo kina Mufti Zuberi, kina nani, au labda inaweza kawa wametumia kinaya, labda wamekusudia masufi, maana wale ni mawahabi. Rubama unajua tunaweza kawa tunaongea kitu kumbe si tupo katika jangwa lingine, wenzetu wapo katika jangwa lingine. Inaweza ikawa labda walikusudia mashehe wa kisufi pia, hili hawashindi mawahabi. Lakini si twasema hiki kitendo mlichokifanya ni kitendo kiovu. Twataka amri huyo mtu aliofanya hivyo aombe radhi, lakini na Nurdin Kishki, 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 usitake tufukue makaburi ambayo kwamba waliopitiwa na muda. Pia uje uombe radhi na waumini wako, kwa niaba ya waumini wako mje muombe radhi mashekhe na Waislamu wote. Utoke hadharani uje uombe radhi. Hilo ni kosa kubwa sana mlolifanya.
Ni kosa ambalo kwamba tuwalingania Waislamu wote na waumini wote wajitokeze walilaani. Kila mwenye ghera, kila mwenye wivu na dini yake na mashehe wake ajitokeze alilani ili kosa. Mimi limeniudhi kweli kweli, limeniudhi upeo wa kuniudhi. Tuko vizuri sana. Kwa hivyo haya mambo si ya kuleta dhihaka. Tunapozungumza ilmu, unajua kwanza ilmu inapopatikana, unajua ilmu yani mpaka mtu aitwa alim, huyu ni sheikh, sheikh, sheikh. Unajua inapopatikana, unafikiri ni kama mambo ya kwenda kununua mikate na kwenda kutoa msikitini sadaka, si ndio? Haya ni mambo mazito sheikh. Ilmu inapatikana kwa mashaka, kwa uzito mkubwa. Alafu uje ulifadhilisha jilevi shekhe juu ya alim. Wacha jilevi la Zanzibari, hata liwe jilevi linatoka Maka, yani hata liwe jilevi linaishi pale ndani ya Al-Kaaba, kuna kijumba limetengenezewa jilevi hilo, hilo litabaki kuwa ni jilevi tu shekhe. Kama una ndugu zako ni walevi, unawatafutia sasa namna ya kuwainua shekhe, umefeli shekhe. Tafuta sehemu nyingine ya kuwainulia, si huku katika misikiti shekhe. Hili jambo tunalilani, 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 upeo kulilani. Hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.